السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wapendwa Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, ala inna fil jasadi mudghatan, jueni na kutanabahi ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kipande cha nyama hiko kikitengezeka, kikiwa kizuri, kikiwa kisafi, salaha aljasadu kulluhu, hutengezeka mwili mzima. Wa idha fasadat, na kinofu hicho cha nyama kikiharibika, kikiwa kichafu, kikiwa kibovu, fasada aljismu kulluhu au fasada aljasadu kulluhu, huharibika mwili mzima. Ala wa hiya alqalbu, Mtume asema jueni ya kwamba kinofu hicho cha nyama ni moyo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam yuatueleza ya kwamba katika huu mwili ambao mwanadamu ubeba yuko nao, asema ndani ya huo mwili wa mwanadamu kuna kipande fulani cha nyama ambacho kipande hicho kikitengezeka, basi mwili mzima nao pia umetengezeka. Ama kipande hicho cha nyama kikiharibika, nao mwili mzima umeharibika. Kisha Mtume akatwambia kwamba kipande hicho chenyewe cha nyama ni moyo. Moyo ambao tumeweka kwenye vifua vyetu ndiyo kipande peke yake katika mwili wa mwanadamu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakiangalia kwa makini sana. Vitendo vyako vyote unavyovifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia kwenye kipande hicho cha nyama ambacho ni moyo. Manake kitendo ulichokwenda kukifanya kimetoka wapi? Kimepata msukumo wa aina gani mpaka ukakifanya kitendo hicho? Kwa hiyo mwanadamu aende mbio katika maisha yake Afanye bidii katika maisha yake, lakini liwe kimbilio lake na bidii yake ni kukitengeneza na kukisafisha kipande hichi cha nyama kiitwacho moyo. Mtume katika hadithi yotuambia, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum wala amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii mili yenu ilivyo, sura zenu zilivyo, au mali zenu mlizo nazo, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu yuangalia moyo na ile amal alokwenda kuitekeleza. Kwa hiyo utaona moyo, ndugu zangu, ni kipande kimoja muhimu sana ambacho mwanadamu afaa kukiendea mbio kukitengeza katika maisha yake. Kama namna unavyotengeza sura zako uonekane msafi, kama namna unavyotengeza nyumba yako ipendeze, kama namna unavyoyatengeza maisha yako yawe mazuri, basi kwa bidii unayoitumia kutengezea hivyo, bidii hiyo iwe mara ya tano wakati waenda kuutengeneza moyo wako, ili uwe msafi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo aya ambayo kama tumetangulia kuisema, Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, yauma la yanfa'u malun wala banun, kuna siku ambayo kwamba haitokunufaisha mali yako wala watoto wako. La yanfa'u malun wala banun, mali haitokufaa kitu wala watoto uliokwenda kuwazaa pia hawatokufaa kitu. Lakini kuna ambacho kwamba kitakufaa ni kipi? Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba amemwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini amebeba moyo uliosalimika, moyo ambao kwamba ni mzima. Ile hadithi inavyotuambia, idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengezeka kipande hicho mwili untengezeka, basi illa man ata Allaha biqalbin salim, umekwenda na moyo ambao kwamba uko salama, moyo mzima, wewe ndiye ambaye kwamba utapata manufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo hizi huwa na maradhi. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani ya kwamba wale ambao kwamba katika nyoyo zao kuna maradhi, fazadahum rijsan ila rijsihim, kukazidi na uchafu na balaa katika nyoyo hizo. Wamatu wahum kafirun, na wakafa wakiwa ni makafiri. Manake ndani ya nyoyo kuna maradhi, fi qulubihim maradhun fazadahum Allahu maradha, ndani ya nyoyo kuna maradhi, kisha Mwenyezi Mungu akazidisha maradhi ndani ya nyoyo hizo. Kwa hiyo utaona kuna nyoyo ambazo kwamba ni nyoyo gonjwa, nyoyo ambazo kwamba zina maradhi ndani, nyoyo ambazo kwamba zimeharibika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usia ambao kwamba nataka kuuhimiza katika Jumaa ya leo, tukaeni lakini tuutengeneze, tuzitengeze nyoyo zetu. Mbali na kutengeza nyoyo zetu, pia nataka tuyajue ni yapi ambayo kwamba yatakwenda kuharibu hizi nyoyo zetu, ili mambo kama hayo ambayo kwamba yamfikisha mwanadamu yakamharibu na kutia maradhi moyo wake, ayaepushe, ajiepushe nayo, ili aubebe moyo ambao kwamba uko salama, akienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni katika miongoni mwa watu ambao kwamba watapata manfaa. Ile yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo wake huwa ni moyo uliosalimika. Hadithi ambayo kwamba tumeizungumza kwamba ndani ya moyo, ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikitengezeka umetengezeka mwili mzima, kikiharibika umeharibika mwili mzima, ambao ni moyo. Waweza ukawa ni mwembamba sana, huna afia, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukawa na cheo kikubwa. Na waweza ukawa na mwili sana, watu wakawa wakikuona wakupigia mfano, lakini kwa Mwenyezi Mungu ikawa huna thamani, kwa sababu moyo wako ukawa ni moyo mchafu. Ndugu zangu, ni mambo gani ambayo kwamba yaharibu nyoyo zetu? Hapa ndipo ambapo kwamba nataka tupazunguke kwa makini sana. Mambo yepi ambayo kwamba endapo mtu atakuwa nayo au mtu hana, basi akiyapata hayo Yatamharibu na kuutia magonjwa moyo wake. Jambo la kwanza, kathratul ikhtilat, wingi wa kuchanganyikana. Hatusemi mtu asiwe na marafiki, hatusemi mtu asiwe na jamaa, lakini kadri mtu anavyochanganyikana na watu wengine, mara nyingine hubeba tabia za wengine. Ni wangapi ambao kwamba walikuwa na tabia mzuri walipokuwa ndani ya nchi zao? Alipokuwa Kenya alikuwa na tabia mzuri sana, akiswali, akifunga, akifanya ibada, akivaa vizuri. Lakini alipopata nafasi ya kuingia nchi ima za Uingereza au nchi za Ulaya au ni nchi za Arabuni, akenda akapata tabia za watu wa kule, zikamteka tabia zile, akaharibika. Kuna mpaka mahufadhul Qur'an walikuwa wamehifadhi Qur'ani, juzuu 30 ziko ndani ya vifua vyao, lakini baada ya kugura miji yao wakaenda miji ya ugenini, Qur'ani ile ikaondoka katika akili zao na katika vifua vyao. Ile kathratul ikhtilat, kutanganyikana sana na watu wengine, hili ni jambo ambalo kwamba la uharibu moyo wa mwanadamu. Ndio utaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia yule ambaye kwamba ataipata hasara siku ya Kiyama akisema, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo kwamba yule dhalim atang'ata, atauma vidole vyake, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, akitamani kwamba angefuata ile njia aliyomletea Mtume alayhi salatu wassalam. Ajuta kwa nini hakuifuata ile ndia ambayo kwamba amewekewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya wailata, e ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingemfanya fulani akiwa ni rafiki yangu mimi. Laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza baada ya kuwa mawaidha amenijilia. Kwa hiyo utaona mwanadamu siku ya Kiyama atajuta. Kitakachomfanya ajute nini? Kule kutanganyikana, kuwa na marafiki waliokwenda kumharibu. Hichi ni kitu ambacho kwa mwanadamu atajuta nacho siku ya Kiyama. Kwa nini hakumfuata mtumi akafuata marafiki aliyotanganyikana nao? Marafiki wale natija ile, natija yake wakampoteza na ndiye ambayo kwamba Mola amemwekea. Kwa hiyo kathratul ikhtilat, kuchanganyikana sana ndugu zangu, kuwa na marafiki, lakini marafiki ambao kwamba watakufikilizisha mahali pazuri. Ndiyo Mtume katika hadithi hutuambia, la yashabuka illa mu'minun, asisuhubiane na wewe isipokuwa mu'min, wala yaakul ta'amaka illa taqiyu, na asile chakula chako isipokuwa mchaji Mungu. Maanake suhubiana mwema ili uwe mwema, na chakula chako usimpe mtu muovu ukampa nguvu ya kwenda kufanya uovu. Mathalul jalisi salihi wal jalisi sui, Mtume alipiga mfano akasema, mfano wa rafiki mzuri na rafiki muovu, kabai'il miski wa nafikhil kir, ni kama yule mwenye kuuza mafuta na mwenye kupuliza vyuma, mwenye kutengeza vyuma, fundi welding yule. Mfano wa mwema ni yule mwenye kuuza mafuta. Asema huyu hamilul misk, mwenye kuuza mafuta, imma antabtaa minhu, ima utanunua kwake mafuta mazuri, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima kwake utapata harufu mzuri. Maanake unkana muuza mafuta, kama hata kwambia ndugu yangu mafuta mazuri, hebu jaribu, ukiondoka jioni utakuwa una harufu kadhaa za mafuta mazuri amekuondesha ondesha pale. Ima utapenda mafuta kwake, utanunua, utakwenda nyumbani utatumia mafuta yale. Ndiyo mfano wa rafiki mzuri. Wanafikhul kir, ama yule mwenye kwenda kupuliza vyuma ambaye rafiki muovu, imma an yuhriqa thiyabak, ima atakuchomea nguo zako wakati ameiwasha ile mashini yake, wakati anatumia madrili yake au anatumia magrenda, atakuchomea nguo zako. Wa imma an tajida minhu rihan mumtina, ima utapata kwake harufu mbaya. Kama hatakuchomea nguo zako, basi ile harufu ya vyuma kwako itakuwa ni harufu yenye kukera mapafu yako. Ndiyo mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu. Ala al-akhillau, Qur'ani yatuambia al-akhillau, wale marafiki, yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, Siku ya Kiyama wao wenyewe watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule rafiki ambaye kwamba alikuwa ni rafiki yako wachanda na pete, siku ile mtakimbiana. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi. Wataonana siku ile, yubassarunahum, wataoneshwa waonane, lakini yawaddu almujrimu, yule ambaye kwamba ana makosa atatamani siku ile amtoe yoyote wake wa karibu awe ndiyo fidia ya adhabu yake. Yani bora atwaliwe mwanangu akaadhibiwe, mimi nipate amani, maanake hata muona thamani ile siku. Kwa hiyo ndugu zangu, kathratul ikhtilat, wingi wa kuchanganyikana huku, mara rafiki huyu mara rafiki yule, unapokwenda una marafiki, ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama karibu atakuja kutumilizwa. Ahabba al-ibtiada anin nas, alipenda kukaa mbali na watu. Alikuwa akija kwa na Khadija yachukua chakula yuenda zake Gharu Hira, yuakaa siku nyingi sana, ndio kisha arudi tena aje achukue chakula kikimuishia. Nini kule kukaa mbali, utakuwa una fikra zako peke yako, lakini unapokaa na watu wengi, yule atakupa wazo lake, yule atakupa fikra zake, yule atakupa wazo lake, mwisho utakuwa umechanganyikiwa wewe, hujui ni wazo gani la kufuata. Utaambiwa huu ndio uleo, kumbe waharibika. Ndugu yangu Muislamu, kathratul ikhtilat, wingi wa kuchanganyikana. Hili ni jambo la kwanza lenye kuharibu nyoyo zetu. Jambo la pili, at-tamanni, kukaa mwanadamu na kutamani tamani vitu. Mola yutuambia wala tamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, usipende kutamani kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wale, wewe hakukupa. Kuna vitu Mwenyezi Mungu ana ugavi wake namna alivyogawanya Mwenyezi Mungu. Kuna yule amempa, yule akamnyima, yule amempa kiasi, yule kichache. Sasa wewe usikae ukaanza kutamani alichopewa mwenzako, kitu hicho kitakufanya kiharibu moyo wako. Kuna watu hutamani angalau angezaliwa mbwa wa Ulaya, kwa sababu akiangalia mbwa wa Ulaya ana insurance, mbwa wa Ulaya yuwakaa vizuri, mbwa wa Ulaya ana kitanda. Wewe huku wateseka, kwambia bora ningekuwa mbwa wa Ulaya kuliko kuwa mwanadamu Afrika. Manake ametamani mpaka amepitiliza, tamani awe ni hayawani sasa, hatamani tena kuwa mwanadamu. Kule kutamani, ndugu yangu Muislamu, kwa haribu moyo wako. Sio kila kitu cha kutamani. Mbeleni ndugu zangu Waislamu, na waahidi tutakuja kuzungumza mada kutamani peke yake. Ni kipi kifaacho kutamaniwa? Ni kipi ambacho kwamba hakifai kutamaniwa? Na ni wakati gani wa mtu kutamani anachofaa kukitamani? Na ni wakati gani mtu akitamani kitu atakuwa amepotea, hafai tena kutamani. Lakini kathratu tamanni, wingi wa kutamani, ndugu yangu Muislamu, waharibu moyo wa mwanadamu, kwa sababu atafikia mahali atamani kitu ambacho kwamba kiko juu ya uwezo wake na bado yokitaka apate mtu ampe, lakini kwa kumharibu, kwa kumtumia maisha yake vibaya, ikawa amekuharibia maisha yako kwa sababu ya tamaa ulizokuwa nazo nyingi katika moyo wako. Jambo lingine ndugu zangu, at-taalluqu bighairi llah, kujifungamanisha na asiyekuwa Mungu. Hili ni jambo pia la haribu moyo wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ashakuwekea mfumo, Mwenyezi Mungu ashakuwekea mwelekeo, Mwenyezi Mungu ashakuwekea kila unachofaa kukifanya na ashakuambia kila ambacho kwamba hufai kukifanya usikifanye. Sasa unapotafuta mwelekeo kwengine, umejifungamanisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ujue uharibu moyo wako. Kwa hiyo lazima ujifungamanishe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, jifungamanishe na Uislamu aliyokuletea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wattakhadhu min duni llahi aliha, kuna watu ambao kwamba wamemfanya mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu wao, wamechukua wola wengine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyakunu lahum izza, lengo lao la kuwafanya wengine wasiokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo Mungu wao, wataka ushindi au nguvu kutoka kwao. Kalla, Mwenyezi Mungu asema komekeni, sayakfuruna biibadatihim, hao mnaowaabudu siku ya Kiyama watazipinga ibada zenu, wayakununa alaihim dhidda, na watawaruka siku ya Kiyama. Yule ambaye kwamba abudu ng'ombe, ng'ombe atamruka kwambia sikukwambia uniabudu.
Yule aliyokuwa abudu jua, jua litamruka, litamwambia sikukwambia uniabudu. Kwa hiyo ibada yake hakuna mahali inakwenda. Sayakfuruna biibadatihim, watazikana na kuzipinga ibada zao wale ambao kwamba wamewaabudu nyinyi. Wayakununa alaihim dhidda, na watawaruka, watakwenda kinyume na wao, maanake wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vilokuwa ardhini na mbinguni vyote vamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lesh wewe uwe waviabudu hivyo vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu? Wanyama wamsabihi Mwenyezi Mungu, mawe na majabali na kila kitu kilichokuwa ardhini cha msabihi na kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haufai mwanadamu kukifanya kiumbe au chengine chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu kukifanya ndiyo Mungu wako wewe. Wattakhadhu min duni llahi aliha la'allahum yunsarun, wakafanya vitu vingine visivyokuwa Mwenyezi Mungu ndio mola wao ili wapate nusra kutoka kwao. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun, hawawezi kuwanusuru wao hawa wanaoabudu. Ndio baadhi ya mitume walipoona watu waabudu masanamu waliwauliza, hivi mkiwaomba hawa wawapa nusra? Wanawapoza mnapokuwa wagonjwa? Wanawalisha hawa mnapokuwa mna njaa nyinyi? Kwa hiyo ataalluqu bighairi llah, kujifungamanisha na asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yufsidu alqalb, kuharibu moyo wako. Ndugu yangu Muislamu, jifungamanishe na Mwenyezi Mungu popote unapokuwa. Tuambiwa duru maa kitabillahi haithu ma dar, unapokuwa kaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweke Mwenyezi Mungu mbele yako, mfumo wako na kila kitu chako katika maisha yako iwe ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekuongoza. Lakini unapokwenda kinyume na matakwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kujiharibia maisha yako, pia wauharibu na kuutia maradhi moyo wako. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usifanye mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu ukafanya ni Mwenyezi Mungu. Fataq'uda makhdhulan, fataq'uda madhmuman makhdhula, ukatukanika ukapata kudhalilika kwa sababu umemfanya mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wako. Usifanye ataalluqu bighairi llah, jambo lingine ambalo kwamba la uharibu moyo wa mwanadamu. Jambo lingine ambalo kwamba la uharibu moyo, kathratul akli, kula sana. Hatusemi mtu asile, hatuishi tule, twala tuishi. Wajua, ikiwa lengo lako kwa duniani wewe waishi ili ule, utakula sana, lakini kula ili uishi, kula kiasi ili uweze kupata kutembea. Ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, Mtume asema mwanadamu hajajazapo kiungo kiovu kama kulijaza tumbo lake. Bihasbi ibni adama luqaimatun, Mtume asema kiasi cha mwanadamu ni kitu kidogo sana, yuqimna sulbahu, kitakachoweza kumfanya ainuke atembee. Fa in kana la mahala, ikiwa hana jinsi atakakula sana, basi Mtume asema ligawanye tumbo lako mara tatu, fathuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Thuluthi moja ifanye ni chakula, thuluthi nyingine ifanye ni kinywaji, thuluthi nyingine ifanye mpaka kuvutia pumzi. Lakini wewe Muislamu, mahali pa chakula utaweka chakula, mahali pa kinywaji utaweka chakula, mahali pa pumzi napo pia chakula. Inakuwa wapumua juu kwa juu, sasa huwezi tena. Ndio pale tunakuja Ramadhani, mtu ashindwa mpaka kusali tarawih, manake amekula. Kwa kuwa alikosa breakfast, akakosa na lunch, akakosa na supper, yuazichanganya zote kwa wakati mmoja. Hii ni breakfast yangu nilikosa asubuhi, hii ni lunch yangu nilikosa asubuhi, na hii ndio supper, ndio wakati wake. Anakula zote, mwisho yuashindwa, yualala, akija kitahamaki labda saa 5 saa 6 za usiku. Ndugu zangu Waislamu, kathratul akli yufsidul qalb, wingi wa kula ndugu yangu Muislamu waharibu moyo. Na kuna kula aina mbili kubaya. Kuna kula jambo la haramu lihaqillah, katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano kula mfu, mnyama ambaye kwamba hakuchinjwa kisheria, ukala wewe, hilo ni pia la haribu moyo. Kula damu, hizi mtura mnazoziona barabarani, munkhaniqa, mawqudha, natiha, mutaraddia, zote hizi ni haramu. Ukienda ukachukua mtura nikatie kipande cha 20 ukala mpaka ukija ukitahamaki umfika 600 au 800, wala tu damu mbichi ile imekwenda imechanganywa na matumbo na vitu fulani pale ndani ambao ni haramu, lakini wewe unakula.
Waona ni furaha kwako, lakini kiupande moyo wako wa uharibu. Kathratul akli. Sampuli ya kwanza vitu vya haramu ni kula katika vitu vya haramu katika haki ya Mwenyezi Mungu ambavyo kama ameviharamisha. Kula nyama za nguruwe. Kisha katika vitu vingine muharramat li haqqi al-ibad, kula vitu vya haramu katika haki za viumbe. Kwa mfano, kula kitu cha kuiba. Umeiba simu ukauza, ukaenda ukanunua unga, ukaenda ukapeleka nyumbani. Kwanza wewe una madhambi na umejitia madhambi sababu umemlisha mtu haramu. Watoto wako unawalea katika haramu. Lini utamwomba Mwenyezi Mungu dua akujibu dua zako wakati vitu vyako vyote katika maisha ni haramu? Mara nyingine huibi, lakini watafuta mwizi ambaye nitafutie simu bwana, tafutie laptop. Na wajua hakika kwamba huyu ni mwizi. Hana duka la electronics, hana duka la stationaries, hana duka la kuuza vitabu, hana duka la kuuza simu wala chochote. Lakini wamwambia nitafutie simu bwana, nataka Camon mimi, nataka Nokia sampuli fulani, nataka simu namna fulani. Wampa ule muundo, yeye atakwenda barabarani huko ampoke mtu aje akuletee bwana simu 7,000 hii, simu ya laki labda ya 50,000 akuuzie kwa 6,000 7,000, wachukua. Ni simu ya kuiba hiyo, ndugu yangu Muislamu. Wewe ona ni ujanja, lakini kwako kuna haribu moyo wako kutumia vitu vya uwizi namna hiyo. Na venye kufanana hali kama hizo pia navyo viharibu moyo. Qala Amr ibn al-As, Amr ibn al-As asema, fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma batina qaumun qat, hawajawahipo watu kushiba, illa faqadu ba'dha uqulihim, isipokuwa hukosa baadhi ya akili zao. Yani wewe kadri unavyokwenda kushiba sana ndivyo kadri unavyoiondosha akili yako. Ndaa ndugu zangu ni mbaya, lakini pia wakati wa kushiba jitunge. Al-Imamu Sha'bi alitoka siku moja ndiani akamkuta mtu amelala hawezi kuenuka. Ana nini huyu? Mwana anambia huyu amekula sana mpaka kuenuka hawezi. Imam Sha'bi akapita, kifika mbele aona mtu mwingine agaragara chini pia naye yuahaha pata tabu. Akauliza, na huna na nini? Ambao huyu anandaa sana, hajapata kula kutoka juzi. Imam Shabi akasema, sasa angalia yule kula amekula sana mpaka kutembea hawezi. Huyu naye hajakula mpaka kutembea hawezi. Lau yule kile chakula akigawanya nusu, yeye akala nusu na akampa mwenzake nusu, si wangekuwa wote wametembea wenda zao. Yule amekula oversize, kutembea hawezi. Huyu hajapatapo chakula kabisa mpaka kutembea nako pia hawezi. Kwa hiyo fa wallahi, Amr ibn al-As asema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma batina qaumun, hawajawahipo kushiba watu, illa faqadu ba'dha uqulihim, isipokuwa baada ya kushiba hukosa baadhi ya akili zao. Maana hutokuwa na akili wakati wa kushiba sana. Qila, kumesemwa tena katika maneno, likulli shay'in sada, kila kitu kina kutu, kila kitu. Chuma hichi hushika kutu, plastiki huisha, yani kila kitu kina namna kinavyoharibika, kwa tafsiri ya kueleweka. Wasadaul qulub, na kutu za nyoyo hizi, shib'ul butun, ni kushiba haya matumbo sana. Wakati unaposhiba sana, ujue umeutia kutu moyo wako. Saidina Yahya ibn Zakaria aliona na Ibilisi siku moja, akamuuliza, ushawahi kunipata wewe? Yani katika kupoteza, ushawahi kunipata ukanipoteza? Ibilisi akamwambia, sijawahi kupata, isipokuwa kuna siku moja ulikula sana usiku wewe, baada ya kula sana ukalala sana, ulipolala ukakosa kuamka ibada za usiku, hiyo siku ndo nilikupata. Saidina Yahya akasema, kuanzia leo sitoshiba. Ibilisi akamwambia, na mimi pia kuanzia leo sitotoa tena usia kumpa mwanadamu. Manake nishakupa usia, ushawa utakwenda kuambia wengine mpaka umetufikia kwamba alimpata kwa kushiba, aliposhiba akamtia usingizi, hakupata kuamka kwa ibada usiku. Saidina Yahya akamwambia, kuanzia sasa na mimi sitoshiba tena. Ibilisi akamwambia, na mimi kuanzia sasa sitoweza tena kumnasihi mwanadamu lolote linalomnufaisha katika maisha yake. Qala Saidina Isa alayhi salam, Saidina Isa asema katika habari zilizopita huko, ya bani Israil, alikaa yawaambia bani Israila ummati wake kwamba la taakulu hatta tajuu, ummati wangu msile mpaka mtakapoweza kushikwa na njaa, yani kula wakati una njaa. Wa idha ju'tum, na wakati mmeshikwa na njaa, fakulu wala tashba'u, kuleni lakini msishibe.
Fa innakum idha shabi'tum, kwa sababu nyinyi mtakapokuwa mmeshashiba, ghalidhat riqabukum, hizi shingo zenu zitakuwa nzito, manake mtalala. Wasaminat junubukum, na mili yenu hiyo itakuwa minene. Wanasitum rabbakum, mkifikia hatua hiyo mtamsahau Mola wenu. Huu ni usia au toa Saidina Isa kuwapa jamaa zake huko nyuma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja anatuambia, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao kwamba hatuli mpaka tushikwe na njaa. Wa idha akalna la nashba'u, na hata tukila pia huwa hatushibi sisi. Dhalamtu sunnata man ahya adh-dhalama ila an ishtakat qadamahu ad-durra min warami wa shadda min saghabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashhan mutrafa al-adami. Saidina Rasulullah alikuwa ashikwa na njaa mpaka yufunga mawe kwenye tumbo lake. Wako katika vita vya Khandak wanabomoa mawe, maswahaba wana njaa. Ya Rasulullah, njaa. Mmoja anakuja kumuonesha Rasulullah, nimefunga jiwe moja. Mtume akimfungulia tumbo amfunga mawe kadhaa kwa njaa. Manake linalowapata mimi pia limenikuta. Lakini angalia njaa zao zilizowapiga maswahaba na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, athari waliokwenda kuiacha katika umma wa Kiislamu. Hawakuwa wakishiba, lakini wameacha athari kubwa sana, waliutilia nguvu Uislamu. Leo tuangalie sisi shibe zetu, tumeata nini kwenye Uislamu huu ambao kwamba tuko nao? Kuna mtu mwingine ni sifa kwake, mimi bwana la mkate mzima mimi wala haunitoshi, huwa ni ile basi nimeonja onja tu. Na mtu ajifakhiri kwamba ni mlaji yeye. Ndugu yangu, asilimia kubwa ya maradhi ya mwanadamu yatokana kula kwake yeye mwenyewe. Hamjafika hospitali wakati umepimwa ukaambiwa wewe labda wana maji machafu wewe, au chakula chako unachokula ni cha barabarani, maanake kina bakteria, kina vidudu vidudu vya kudhuru wewe. Kwa hivyo utaona mara nyingine maradhi ya mwanadamu yatokana na kule kula kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo punguza kula kwako ili ujipunguzie mpaka maradhi yako. Ikiwa madokta leo waona hii hadithi ya Mtume sallam kwamba nahnu qaumun la nakulu hatta najuu, sisi ni watu hatuli mpaka tushikwe na njaa, wakwambia hii ni tiba bora sana kuliko tiba zote ulimwenguni. Chunga tu kula kwako. Hebu niambie, ni mgonjwa gani aliyekwenda hospitali wakati apangiwa chakula akaambiwa ale oversize? Bwana wewe wala kiasi gani nyumbani? Ah, mimi nikila labda kikombe kimoja cha chai, kuanzia leo kuna vikombe 6. Si dokta huyo. Utaambiwa bwana wewe kuanzia leo kiasi chako cha maziwa ni nusu glasi. Wewe bwana kuanzia leo lishe lako ni sima kiasi hiki, pima na kikombe fulani. Yaani utaona kile chakula chako wapunguziwa nini ili ufikie katika siha yako mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kathratul akli ama kathratu shibai, huku kula sana ndugu zangu kwa haribu moyo. Qala Abu Sulaiman, mmoja katika ulama Abu Sulaiman asema, inna nafsa idha jaat wa atishat, hii nafsi ikishikwa na njaa na ikishikwa na kiu, safa alqalbu, moyo huwa msafi, waraqa, na hulainika. Wa idha shabi'at, lakini nafsi ikishashiba tu, warawat, na ikanwa maji vizuri, ama alqalbu, moyo huingiwa na giza, moyo huwa mpofu. Ndio mwalimu wetu atuambia, alikuwa hili tumbo likishiba kuna viungo huwa na njaa, na ili hivyo viungo visiwe na njaa ni tumbo usilishibishe sana. Ndio utaona hata katika khutbatun nikahi tuambiwa nini? Ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza gharama za kuoa aoe. Fa innahu aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarji, kuoa kutakukinga uchi wako na kutakukinga jicho lako. Wa man lam yastati', asiyeweza kuoa, fa alayhi bisawmi, na akae na njaa afunge. Fa innahu lahu wija, ile funga itamkinga yeye. Huwezi kuwa na ndano kwa tamani mwanamke, ndugu yangu, urongo mpaka ushibe. Na kama wewe kidume sana, muandae mkeo na unandaa kama hutozimia. Lakini utaona shibe ndio inayoleta natija ya kufanya yote haya. Leo ukisikia watu wanakata mapanga ni kwamba wameshiba. Ukisikia mtu ameiba ni kwamba nshiba. Ukisikia mtu amemnyonga mwenzake ni kwamba ameshiba. Mwenye njaa hawezi kwenda kushika panga akampiga mwingine. Mwenye njaa hawezi kwenda kuvunja mlango akabomoa na akaiba, sababu anshiba yule aweza kubomoa huo mlango. Kathratu shibai, ndugu zangu, kushiba sana yufsidu alqalb, yaharibu moyo.
Namalizia nikiwaambia jambo lingine, pamoja na kwamba mambo ni mengi. Jambo la mwisho, kathratul kalam, kuzungumza sana. Huku kuongea sana pia kuharibu moyo. Usiwe mtu wa kuongea. Siasa wewe umo, ndio umekaa na wanasiasa. Ukizungumzwa mpira, hawa wachezaji wote marafiki zako. Kukizungumzwa kuhusu wizara fulani, hizo wizara wewe wazijua zote. Yaani kila kitakachozungumzwa wewe umjuzi wa hilo. Watu wakusifa bwana fulani bwana, huwa hakuboeshi bwana, ukikaa naye story mpaka jioni. Moyo wako ndugu yangu wafa kwa kuzungumza sana. Waua moyo wako kwa kuzungumza sana. Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtume asema yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na aseme jambo zuri au anyamaze. Huna ya kuzungumza mazuri, nyamaza. Idha aradta nutqa fantiq bihikmatin. Mshairi asema ukitaka kuzungumza zungumza kwa hikma. Wazin qabla nutqin ma taqulu wa qawwimi. Na leo unataka kuyazungumza pia yapime kabla hujayapeana. Waman lam yazni ma qala la aqla indahu, na yoyote ambaye kwamba azungumza bila vipimo huwa hana akili. Wanutqu bilwazni kalbinai almuhakkami, na kuzungumza kwa vipimo ni sawa sawa na kujenga jengo lilotimia. Fa in lam tajid turuqa almaqali hamidatan, mshairi asema ikiwa huna ndia nzuri za kuzungumza, tajammal bihusni samti tahmadu wa taslami, jipambe na uzuri wa kunyamaza utasifika na utapata amani. Fakam min samitin yalqa almahamida daiman, mshairi asema ni wangapi wanaonyamaza mara nyingi husifiwa. Wa kam min natiqin yajid thimara tanaddumi, na ni wangapi wanaozungumza sana mwisho hujuta kwa walichozungumza. Ma nadimtu ala sukuti marra, mmoja asema sijawahi kujuta kwa kunyamaza kwangu hata mara moja, sijawahi kujuta. Walaqad nadimtu ala kalami mirara, lakini huenda nikajuta kwa kuzungumza sana. Kathratul kalam, ndugu zangu, wingi wa kuzungumza yumitul qalb, inakwenda kufisha moyo wako. Hadithi yatuambia la tukthiril kalam bighairi dhikrillah, msiyafanye maneno mengi bila ya dhikrullah, mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa wataka kuzungumza. Fa inna kathrata alkalam, wingi wa kuzungumza, bighairi dhikrillah, bila ya kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala, qaswatun lilqalb, ya ususuaisha moyo. Wa inna ab'ada an-nasi min Allah, na watu ambao kwamba wako mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alqalbu alqasi, ni yule mwenye moyo uliosusua. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba haitonufaisha mali ndugu zangu wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba amemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.